Tufike mahali tunajua kila mtu na mbabe wake.
Kwenye Yanga ni mbabe wenu
Kwa saizi tunakubali mbabe yetu sisi ni mmoja. Kwa saizi sisi tuna mbabe huyu mmoja.
mmoja.
Lakini mwenzetu kashajitengenezea babe wengi. Nyuki mbabe wake. Umeelewa? Ukimwangalia Alale Ondumani mbabe wake. Azamu mbabe wake. Sasa kuna ile nyingine yefu wamejua, wameona bora hii tuinunue. Sasa leo nawaambia engineer, inunueni na ile Tabora muibadilishe. Mnunueni na Azam.
Kwa
Mwambieni Yanga hii kwenye michuano ya klabu bingwa. Umeona? Mchezo upi nje ya nchi wameshinda? Umeelewa? Yaani katika michuano ya klabu bingwa, niambieni Yanga tangu aanze kucheza michuano ya klabu bingwa, mchezo upi wameshinda nje ya nchi? Mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga wasiwe na matumaini kwenye mechi kwenye timu yao. Yaani wasiwe na matumaini, watakuja kufa kifo kibaya.
wasiwe
Yaani mimi nawaambia ukweli ndugu yangu, kwenye timu yao ya Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa msimu huu, yaani ili usife na pressure, ili usije ukaumwa ugonjwa ambao hautotibika, ukaipa serikali yetu, umeona, kufanya yani matibabu makubwa mashabiki wa Yanga. Mimi nawaambia kuanzia leo wanisikilize mimi Uchebe Online.
Uchebe.
Mimi nakwambia vipi ndugu yangu, mshabiki yoyote wa Yanga asijipe matumaini na timu. Sasa viongozi hawana matumaini na wewe kocha Chelsea.
Kweli kweli ya kimichezo tuko na Uchebe, mwanachama wa Simba Sports kindakindaki. Uchebe, vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bil alamin.
Mambo yanaenda?
Leo siku ya Jumatano mmekuja kututembelea. Nadhani mmekuja kupata dondoo za Simba. Unajua hizi online kama ingelikuwa sio Simba Sports Club zingekufa njaa sana. Mimi nakwambia ukweli vile. Hebu angalia hii wiki kabla hatujacheza hapa na Bravo hii. Angalia tulianzia wapi kwenye utoaji wa damu, tulipotoka tukaenda Mbagala, tukaenda kule Mbezi kwenye kituo cha watoto yatima. Sasa hebu angalia hawa jirani zetu wamefanya nini?
Amefanya kitu.
Lakini angalia wiki hapa nyewe mmepata viewers wangapi hizi wiki hizi sherehe sherehe za Simba. Ukiangalia hata Simba Day inakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo hata leo hii Simba kesho inasafiri, lakini bado mnapata madini kutoka kwetu sisi. Umeona mashabiki wa Simba. Ina maana wazungumzaji wa mpira katika nchi hii, umeona ni Simba Sports Club. Yaani Simba ina wazungumzaji yani wengi kuliko hata wananchi wa Tanzania.
No. Kuliko
Hata wananchi wa Tanzania wanaoishi Tanzania.
tuko zaidi ya milioni 60.
Sasa Simba ina wazungumzaji kupita hiyo milioni 60.
Bwana Uchebe, unanifunga kamba bwana.
Kweli kwa sababu gani? Kila unapokwenda hata ukaenda Kenya, umeona utakuta wazungumzaji wa Simba Sports Club tena wazuri. Sio wazungumzaji kama wengine wanakupa matango pori. Hapa sisi ukija unapewa vitu vizuri, madini kabisa, na wewe madini yanatokea.
Madini.
Umeelewa? Kila madini unayoambiwa na mshabiki wa Simba huwa yanatokea. Leo hii mimi nishawaambia watu, umeona mwanzo kabla ya mashindano ya klabu bingwa hayajaanza, Yanga nyinyi mnajisifu kama Yanga hii inacheza vizuri zaidi ikiwa nje kuliko hapa ndani, kwa sababu hapa ndani huwa tunawafanyia fitna sisi Simba pamoja na vilabu vingine. Niambieni Yanga hii kwenye michuano ya klabu bingwa, umeona mchezo upi nje ya nchi wameshinda? Umeelewa? Yaani katika michuano ya klabu bingwa, niambieni Yanga tangu aanze kucheza michuano ya klabu bingwa, mchezo upi wameshinda nje ya nchi? Leo hii unasikia Yanga tunaenda kufanya maajabu kule, kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa hatujauzoea, uwanja wa nyumbani unatupa tabu, lakini viwanja vya ugenini tunafanya vizuri. Waje sasa watueleze mechi ipi ya klabu bingwa wameshinda nje mpaka leo hii watu watuambie, yani mpaka wagonjwa wamebebwa.
Wagonjwa.
Wagonjwa wamebebwa.
Nani?
Sio Yanga na wagonjwa. Wewe unajui kama Boka mgonjwa, Khalid Aucho mgonjwa, Diarra mgonjwa, wote wamepandishwa ndege kwa sababu tu ndege ya bure. Sisi tumekataa. Wewe tutapandaje na watu wagonjwa wakitupia ndani ya ndege, ndege iahirishwe irudi. Wewe sisi upande na wagonjwa kwenye ndege. Sisi tukakataa, tukasema kama mnabeba wagonjwa, sisi hiyo safari hatuendi.
Acha bwana.
Kweli wewe ndugu yangu. Wewe utabebaje, wewe utaendaje safari ya mbali na wagonjwa umo umo? Wagonjwa wenyewe miaka 45, 39. Sasa wewe utakwendaje na wagonjwa ambao kila siku yani Kuwaoa wazima ni kupigwa shindano. Alafu leo muingizwe kwenye ndege pamoja na wagonjwa.
Hizo sindano mmezing'ang'ania Uchebe.
Sasa kwenye sindano tumesema sisi si kwenye uwanja wao wenyewe wa Azamu, kwani ni sisi?
Wao walisemaje?
Ndio maana unajua mchawi akishakamatwa mchawi lazima ahame. Yaani nyumbani kwako mchawi ukimkamata haji tena, atahama. Kama nyumbani kwako mchawi anakuwa anafanya kila siku kukuroga wewe, anakuja kila siku. Siku utakapomkamata tu yule mchawi pale anahama.
Anahama na mji.
Anahama na mji.
Sasa
Sasa nani anayehama na mji?
kwa wenyewe kumbe mlikuwa mnahama, siri zenu zilibumbuluka kipindi kile.
Si hatukuhama kwa mambo hayo. Umeona, sisi tumehama kwa sababu hatuwezi kukaa pamoja na Yanga. Umeelewa eh? Tukaona ni bora tuwaachie wao, sisi tuondoke. Umeona?
Na sasa safari wamekuja mlipo.
Wamekuja ndio.
Mtahama.
Tutaangalia kwa sababu si programu yetu kama Mo alivyosema, tuna mpango wa kwenda kuweka majukwaa katika uwanja wetu wa Bunju. Umeona? Hata uwanja wa Bunju ni mzuri, hata Al Hilal Omdurman. Yaani unaona Yanga wamefungwa goli 2, ni baraka za uwanja wa Bunju. Unajua Al Hilal Omdurman wafanya mazoezi pale uwanja wa Bunju. Sasa kama uwanja wa Bunju ukifanya mazoezi unaweza kumpiga Yanga goli 2. Timu ambayo Yanga imefungwa na tuwapokea ndugu zetu wale.
Kumbe mliwapokea.
Sasa wewe ndugu yangu,
Mama kupokea wageni ameanza upya Uchebe. Wewe ndio unatoboa siri.
sio kama ameanza upya. Yaani ukimwona mwana Simba anaifagilia Yanga eti ishinde michezo hii, ni michuano ya kimataifa, huyo mnafiki. Yaani ukimwona mwana Simba yote, hata kama ni kiongozi wangu, ukimsikia hii mechi ya kimataifa, sijui tuache Simba na Yanga hawa, tuweke utaifa mbele kwa sababu ya Yanga hawa tukawashangilie, huyo mnafiki. Yaani wewe unaenda kuishangilia Yanga alafu baadaye akishinda anakuja kukushambulia wewe. Yaani mimi mambo hayo siyataki. Al Hilal Omdurman tumemkaribisha Bunju, amefanya mazoezi Bunju, akatuahidi kwa hichi mlichotufanyia viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba, tutaenda kukionyesha pale uwanja wa Taifa. Fadhila hizi mlizotufanyia tutaenda kuzilipa pale. Kwa hiyo umekwenda kumpiga mtu mbili.
Nyie mbona mlishindwa Uchebe?
Sisi tulishindwa, sawa. Unajua tufike mahali tunajua kila mtu na mbabe wake.
Kwa nyie Yanga ni mbabe
Kwa saizi tunakubali mbabe yetu sisi ni mmoja. Kwa saizi sisi tuna mbabe huyu mmoja.
mmoja.
Lakini mwenzetu kashajitengenezea babe wengi. Nyuki mbabe wake. Umeelewa? Ukimwangalia Al Hilal Omdurman mbabe wake. Azamu mbabe wake. Sasa kuna ile nyingine Ihefu wamejua, wameona bora hii tuinunue. Sasa leo nawaambia engineer, inunueni na ile Tabora muibadilishe. Mnunueni na Azam.
Kwa wababe wa Yanga ni nani?
Nyuki.
Tabora United.
Azam, Al Hilal Omdurman. Moja ameinunua Ihefu. Sasa mimi nawaambia si wainunua mwaka jana Ihefu, wainunue Tabora basi.
Kwa ila Yanga ni mbabe wako, anakutesa anapotaka.
Nakubali hiyo, nakubali. Kwani si kinaonekana ndugu yangu?
Anakubonda anapotaka.
Sisi wana Simba tunaongea ukweli, lakini tutafanya kila linalowezekana ili swala tulifute. Tushanifahamu wapi tunakwama tunapoingia uwanjani Yanga anatufunga. Tumefungwa mechi 3 mfululizo. Sio jambo zuri kwa sisi. Lakini tunajua wapi tuna mara 4 mfululizo, wapi tunakwama.
Mara nne mfululizo. Mara nne.
Kwa hiyo mimi naamini viongozi wetu pamoja na mashabiki na benchi la ufundi tunaangalia ni wapi tunapokosea tunapokwenda uwanjani na Yanga. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana mechi inayokuja ili swala likaisha.
Yanga.
Lakini kwa saizi tunasema kweli anatuonea, ni mbabe wetu, ni kweli. Umeona? Ni kweli. Kweli wewe tumefungwa mechi ngapi ndugu yangu? Sisi tumefungwa hapa mechi karibia 4.
Nne mfululizo.
Sasa ni wewe utasemaje kama huyu mtu hakuonei? Wewe utasemaje? Yaani sisi hatutaki kuongea uongo.
Kwa mnaonewa na Yanga anawatesa.
Ni kweli. Lakini na ujue kama Yanga na wababe wengi kuliko sisi Simba. Hiyo pia ujue.
Kwa kuna namna nyie mnashirikiana na wababe wa Yanga Afrika kuhakikisha mnalipiza kisasi, eh?
Unajua sisi tuna marafiki wengi. Hata wewe ndugu yangu ukiwa na rafiki wengi, yaani mtu anapokuja kukuonea, rafiki yako anakuja kulipiza kisasi.
Kwa nini usilipize wewe Uchebe?
Si nimekwambia kuna mambo tumeyakosea kuyafanya. Kwa hiyo mimi naamini saa hizi tusha wale ndugu zetu wale washatuelekeza, nyinyi mnapokwenda hao watu umeona, msikubali wapite mlango ambao sio sahihi. Umeelewa? Msikubali. Yaani ndio hicho tu. Kwa sababu mechi zote anazotufunga yeye, unasikia kapigwa faini milioni 10, karuka ukuta.
Umeelewa? Kwa hiyo kumbe hilo ndio tulikuwa tulijui. Sasa hawa wababe wa Yanga washatuambia, yani nyinyi piganeni juu chini, Yanga apite pale pale. Akipita tu mlango ule ule, basi mshammaliza.
Ambao nyewe mmekuwa mmeufanyia nini huo?
Yaani hatujafanya kitu.
Kwa nini mnalazimisha?
Kwa sababu mganga wao ndo anaambia nyinyi mkaenda kucheza na Simba, msipite geti lile.
Kwa sababu mmeuharibu.
Hatujauharibu, hatujauharibu.
Kwa nini mnang'ang'ania apite pale pale?
Si ndo mlango sahihi? Kwani wewe hujui mchawi? Unamjua mchawi? Mchawi hapiti mlangoni. Mchawi anapita kwenye pembe kama hivi. Siku zote mchawi anapoingia ndani hapiti mlangoni, hata kama uache wazi hapiti. Yeye anapita kwenye vipembe. Akipita mlangoni basi ile kazi yake akiingia ndani haifanyi kwa usahihi. Sasa Yanga ni mchawi, hawezi kupita mlangoni
Ambapo kwenye mlango kama umetega basi vitu vyake havifanyi kazi.
hata kama hujatega. Yaani masharti ya mganga ya mchawi apite kwenye vipembe. Kwa hiyo Yanga si anakwenda kwa waganga, kwa hiyo lazima aambiwe usipite mlango sahihi.
Ana huko
Kila jambo lina sharti lake. Umeona, mchawi anapokuja ndani hawezi kupita mlangoni hata kama unaacha wazi. Hapiti, yeye anapita kwenye pembe au kwenye kuta zile. Umeona? Kwa hiyo Yanga ndio hicho kitu ambacho anachotuweza. Kwa hiyo lakini viongozi wetu hilo washaikamilisha.
msha clear.
Tayari. Kwa hiyo saizi hilo swala nadhani haitofanyika tena. Mimi naamini mechi inayokuja tutafanya maajabu. Lakini twende kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Vilabu vyetu kama unavyoviona vimesafiri. Yanga amesafiri leo, sisi kesho tutasafiri, tutakwenda zetu sehemu moja Algeria.
Algeria.
Beti bala.
Twende.
Tunaenda Algeria. Lakini tunamwona mpinzani wetu ya Yanga Africa, yani mtani wetu wa jadi. Yeye anatangulia kucheza mechi. Yeye atacheza tarehe 7, sisi tunacheza tarehe 8. Lakini mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga wasiwe na matumaini kwenye mechi kwenye timu yao. Yaani wasiwe na matumaini, watakuja kufa kifo kibaya.
Wasie?
Yaani mimi nawaambia ukweli ndugu yangu. Kwenye timu yao ya Yanga, kwenye michuano ya klabu bingwa msimu huu, yaani ili usife na pressure, ili usije ukaumwa ugonjwa ambao hautotibika, ukaipa serikali yetu, umeona, kufanya yani matibabu makubwa mashabiki wa Yanga. Mimi nawaambia kuanzia leo wanisikilize mimi Uchebe Online.
Uchebe.
Mimi nakwambia vipi ndugu yangu, mshabiki yoyote wa Yanga asijipe matumaini na timu. Sasa viongozi hawana matumaini na wewe kocha ushasikia mzungu anaitwa Sideboy? Wewe umesikia wapi kocha anaitwa Sideboy? Wewe niambie mzungu gani anaitwa Sideboy?
Kocha gani?
Yule mama yake Mnyaturu. Sasa inaitwa Saidi. Yule mama yake Mnyaturu, babake ndo mzungu.
Said, anaitwa Said.
So Saidi bwana. Hiyo Saidi, hiyo Kiarabu. Hiyo Saidi Kiarabu inakuvuta, lakini jina lake Kiswahili ni Saidi tu. Hiyo jina lake Saidi Sideboy basi.
Said.
Wewe umeona, wewe angalia kocha kafundisha pale ST Galaxy wale. Mpaka anaondoka yeye, anakuja Yanga. Timu ndio inapata ushindi. Sasa bana kocha pale. Wewe usizungumze ile mechi ya juzi ya Namungo. Namungo saa hizi hebu angalia Namungo ya ngapi?
Zofli Hali.
Sasa wewe unakusema tumerudisha morali yetu kwa Namungo. Lakini hiyo Namungo iangalie, imejaa chapa za JSM na haya. Za morali hiyo nashuka. Wewe unaenda kupandisha morali kwa mwanao. Wewe umeona wapi morali inaenda kupanda kwa mwanao?
Uchebe.
Pandisha morali kwa Tabora.
Uchebe.
Pandisha morali kwa Prison, pandisha morali umeona kwa Ken Gold. Wewe unaenda kupandisha morali kwa mwanao.
Uchebe.
Naam.
Kwa nini Yanga akishinda mnahusianisha udhamini na matokeo, ila akifungwa mnasema kibonde huyo kapoteana?
Kwani wewe ndugu yangu sinaonekana? Hili swala mashabiki wanajua wanasema oh, sasa hivi Simba anafanya